Tarehe 28 mwezi wa 7 2019, Director Mtamani TV tumeshuhudia tukio kubwa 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 kabisa ndani ya kata ya Bonyokwa kwa upande wa Chama cha Mapinduzi. Lengo kubwa la tukio hili, moja, kwenda kuimarisha na kujenga chama katika ngazi ya matawi na kata, lakini la pili, kupokea wanachama wapya na wanachama kutoka vyama mbalimbali, akiwemo mwanachama kutoka chama cha Chadema aliyekuwa meya wa manispaa ya Ilala na diwani wa kata ya Bonyokwa. Lakini tatu, ni kumuunga mkono au kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kuhakikisha Tanzania mpya na CCM mpya inakwenda kupatikana. Tushuhudie kilichotokea.
Sasa Watanzania wote wanakwenda CCM. Waliokuwa vigogo wote viongozi wa upinzani walishahamia CCM. Huyo mgombea wao mwenyewe Edward Lowassa alishahamia wapi? CCM. Wewe ushawahi kusikia wapi? Historia yote ya dunia, mgombea wa chama fulani anajiunga na chama kilichoshinda. Ushasikia wapi?
Mbele yangu niko na katibu kata wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bonyokwa. Nimkaribishe ajitambulishe kisha atueleze tukio hili lina maana gani au linatuma salamu gani ama furaha yake ikoje katika tukio hili. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Mohamed Adam Chende, ni katibu wa Chama cha Mapinduzi kata ya Bonyokwa. Naam, ama tukio hili letu la leo hili kwamba lengo kwanza ni kuimarisha chama chetu katika kata yetu ya Bonyokwa, pia kusimama na Mheshimiwa Rais. Tumeangalia Mheshimiwa Rais, kuna mambo mengi yanatokea kwenye mtandao, wengi wanasema chama kimegawanyika, lakini hii katika kumhakikishia Mheshimiwa Rais kwamba na mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi Taifa kwamba chama chetu hakijagawanyika na tuko pamoja naye, na wale wengine wote wanaoleta chokochoko sisi hatupo pamoja nao, sisi tupo pamoja na Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wetu wa chama, kwamba tutajenga chama kama tulivyosema katika katiba, kwamba katiba yetu inatueleza kabisa kwamba lengo la Chama cha Mapinduzi ni kushika dola.
Mimi kwa majina naitwa Charles Mleko. Utajua kwamba niliingia Chadema baada ya kuwa nilitaka kugombea upande wa CCM, lakini kwa bahati mbaya kukawa na figisu figisu fulani, wanachama wenzangu akaniambia bwana, jaribu upande wa pili. Sasa ushauri wangu kwa Chadema ambao nao wanaona kama mimi ninavyoona au kama mimi ninavyoona nilivyoamini, warudi, watapokelewa tu.
Ni kwanza kwangu ni faida kwa sababu napata mtu wa kushirikiana naye. Kuna kazi nyingi ambazo alizifanya akiwepo huko akitekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, na sasa hivi nitakuwa naye karibu pasipo uoga wowote, atanielekeza kwa sababu amefanya karibia miaka 3, naamini kutokana na nafasi ambayo alikuwa nayo ana uzoefu mkubwa, na vile vile tutafanya makubwa zaidi.
Leo Chama cha Mapinduzi kimevuna wanachama wengi, viongozi wa Chadema wamejiunga na Bonyokwa yote sasa imekuwa ni ya kijani ya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo ninawapongeza sana na ninawashukuru, na sisi kama chama tunawaunga mkono, tuko pamoja na nyinyi katika mambo yetu yote na hata chaguzi zijazo.
Hii ni kwa ufupi. Ili kupata habari kamili za tukio zima hili, endelea kuitazama Director Mtamani TV. Muhimu, subscribe, comment, like na kushare ili na wadau mbalimbali wapate kuipata habari hii.